Hallelujah. Remember, we are talking about biblical benefits of tithing. Faida ya kutoa fungu la kumi. Unajua hii ni kitu ambayo inasumbuanga watu wengi. Lakini leo ninataka ukaweza kunisikiza vizuri tu. Tithing is a biblical principle. Ni kanuni ya Biblia ambayo ilianza kitambo hata kabla sheria ikaweza ianze kufanya kazi. Baba wetu wa imani ni Ibrahimu. Na Biblia inanionyesha ya kwamba Musa ndiye aliweza kuleta amri 10. Bwana asifiwe sana. Na kumbuka vile nilivyowaambia, ni kanuni ya Biblia. If it is a biblical principle, we are supposed to practice it. Lazima tukaweze kuitenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa ukaweza kunisikiza vizuri sana, ukaweza kuelewa faida ya kutoa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Number one, tithing is a show of honor to God. Ni kuonyesha heshima kwa Mungu. Unajua sisi zote tunahitaji heshima. Mimi nikijua ya kwamba uniheshimu, I don't have any business staying with you. Na sikutaki. Kama huna heshima na mimi, mimi sikutaki karibu na mimi. Bwana asifiwe sana. It is a show of honor to God. Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. The Bible says, honor the Lord with your capital and sufficiency, with the first fruit of all your income. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. It is a principle that pleases God, ambayo inafurahisha Mungu. Na pia it attracts increase from God. Huanga inavutia kuongezewa kutoka kwa Mungu. Tithe, fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha ya kwamba kama uko na mshahara wa shilingi 10,000, kama uko na mshahara wa shilingi 10,000, shilingi 1,000 ni ya Mungu na hakuna maswali. Bwana asifiwe sana. Kama uko na mshahara wa shilingi 100,000, shilingi 10,000 ni ya Mungu. Sasa usianze kujiuliza, sasa elfu hii kumi nipeleka tu kanisani namna hiyo. Hapana, hiyo ni kanuni ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It's a principle that pleases God. Huanga inafurahisha Mungu na pia inaonyesha Mungu heshima. Ukiwa unatoa fungu la kumi, sio hizi bahasha tu ati tunawapeana. Hapana, sio hizi bahasha tu ati kutoa fungu la kumi ati unachukua tu hivi. Unasema kwamba hiyo ni ya kanisa, niweke tu pesa hapo. It shows honor to God. Na ukiheshimu Mungu, hata Mungu atakuheshimu. Bwana asifiwe sana. Then number 2, tithing is an indicator that we remember and reference God as our source. Bwana asifiwe sana. Tunamheshimu Mungu kwa sababu yeye tu ndiye hutupatia. Bwana asifiwe sana. Deuteronomy chapter 8 verse 11 to 18, the Bible says, make sure you don't forget God your God by not keeping his commandments, his rules and regulations that I command you today. Make sure that when you eat and are satisfied, build pleasant houses and settle in. See your hands and the flock flourish, and the more and more money come in. Watch your standard of living. Watch your standard of living going up and up. Make sure you don't become so full of yourself and your things that you forget God. Hata kama ukiona hizo vitu zote Mungu anakufanyia, pesa inakuja, ng'ombe zako zinazaa, mbuzi zako zinaongezeka, unajenga manyumba, unafanya hili na lile. Hakikisha ya kwamba haujasahau Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And the God who delivered you from slavery, from Egypt, the God who led you through that huge and fearsome wilderness, those desolate, arid land with the fiery snakes and scorpions, the God who gave you water from hard rock. Unakumbuka ile mawe Musa alipiga. The God who gave you manna to eat in the wilderness, something your ancestors had never heard of.
In order to give you a test of the hard life, to test you so that you will not be prepared to live well in the days ahead of you. If you start thinking to yourself, I did this, and by myself I am rich, it is all mine. Well, I want to tell you this afternoon, think again. Fikiria tena. Bwana asifiwe sana. Remember that God, your God, gave you the strength. The Bible says he gives us strength to produce wealth. Yeye huwa anatupatia nguvu ya kuweza kutengeneza utajiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningependa nikaweza kuambia asubuhi ya siku ya leo, Mungu anataka tukaweza kumkumbuka hata wakati ambapo tunapopata pesa. Mara mingi huwa tunasahau Mungu. Pesa inapokuja watu wengi hata hawapatikani kanisani. Lakini ningependa kuwaambia hivi asubuhi ya siku ya leo, it is God to remember God. It is good to remember and reverence God as our source. Ndiye anatupatianga. Lakini ukikataa kukumbuka Mungu ndiye anatupatianga, singependa nikaweza kuongea mengi. Bwana asifiwe sana. Tithing, number 3, tithing is a form of worship. Bwana asifiwe. Tithing is a form of worship. Deuteronomy chapter 26 verse 10. Ni ibada. And now behold, I bring the first fruit of the ground which you, O Lord, have given me. And you shall set it down before the Lord your God, and worship before the Lord your God. Wakati tunapotoa pesa zetu, hatutoangi tu kutoa. But I want to tell you, it is a form of worship. And when we worship God, we remember that God has been there. He is present today and he shall be there tomorrow. Alikuanga ako tangu juzi, ako leo na atakuweko Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Then number 4, tithing is a show of respect and a regard to the things that God has declared to be sacred. Tithing is showing respect for holy things, which in turn shows respect unto God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sacred things, vitu za madhabahu, mniangalia hapa. Vitu za madhabahu huanga zinahitajika zikaweze kuwa na heshima sana. Zikaweze kuwa na heshima sana. And she should never ever be handled casually. Bwana asifiwe sana. Sio vitu za kucheza nazo. Ndio sababu hatupendangi watoto wakicheza tu hapa. Unaweza ambia watoto wakuje kuchezea mpira hapa. Lakini wacha nikuulize, hapa ni wapi? Hapa ni kwa madhabahu. Sema amen. Hallelujah. It is a show of respect and regard to the things that God has declared to be sacred. And one of the things which God has been declared to be sacred, moja ni tithe, ni fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Na unafaa kuweza kuheshimu hizo vitu ambazo ni sacred. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Then number 5, tithing is a sign of obedience to God. Hallelujah. Mtu ambaye hakutii, huyo si mtu mzuri. Ukiona mtoto wako hakutii, kuna shida, na shida ambayo sio kubwa. When we tithe, we show obedience to the Almighty God. Huwa tunatoa heshima kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Obedience to God's commandment is seen when you faithfully pay your tithe. It is paying your tithe. Bwana asifiwe. Kama hii stima yetu hii. Aki, wacha nikwambie, kataa kulipa hii token, itapotea ikipotea. Bwana asifiwe sana. Wewe kataa kulipa tithe. Hallelujah. It is a sign of obedience to God. You can never lose your money when you tithe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In fact, tithing isn't losing, sio kupoteza, but rather gaining God's super abundance.
Bwana asifiwe sana. It is getting God super abundant. Ukiwa mwaminifu kwa kutoa fungu la kumi, wacha nikuambie, utaanza kupata nyingi ambazo zinatokana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Then number 6, tithing is a demonstration of our faith in God. Hallelujah. Ukiingia kwa mfuko wako na utoe tithe, pesa yako, ni unaonyesha wewe uko na imani kwa Mungu. Malaki 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Biblia inasema hivi, bring all the tithe into the storehouse, that there may be food in my house. And prove me now by it, says the Lord of hosts, if I will not open the windows of heaven for you and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Tithing is believing in God. It is believing God to give you the supernatural and even do the impossible by multiplying your little income into super surplus. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati tunapotoa tithe kwa Mungu, tunaamini Mungu kwamba Mungu anaweza kutupa mingi hata zaidi, kwa sababu Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tithing number 9. Tithing helps you to obtain a blessing and also help you to avoid a curse. Unajua kuna laana ukikataa kutoa tithe. Laana iko tu, Biblia inasema. A person who tithes opens a door for blessing and shuts the door for the devourer. Umesikia vile nimesema? A person who tithes opens a door for blessing. Mtu ambaye anatoa fungu la kumi huwa anafungua milango ya baraka na anafunga milango ya mwangamizaji, ya yule ambaye anachukuanga muharibifu. Wacha nikaanza kumuita vizuri, muharibifu. Tukitoa fungu la kumi tunafungua milango ya kubarikiwa. Na tukikosa kutoa tunafungua milango ya muharibifu. Nani angependa muharibifu? Mimi sioni kama kuna mtu hapa angependa kuwa muharibifu. Hata kama unapatanga shilingi 10 meri, weka kwa bahasha, hiyo ni tithe ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama umepata shilingi 20, toa shilingi 2 ni za Mungu. Hata kama 1000, toa shilingi 100 ni ya Mungu. Na kama hutoangi tithe, mimi najuaga tu. Bwana asifiwe sana. That is why saa nyingine maisha yako imechanganyikiwa. Sijatukana mtu. Ni kwa sababu ulikataa kuwa mwaminifu katika hali ya kutoa tithe. Haleluya. Kuanzia siku hii ya leo, mimi ningependa kuambia mshirika wa kanisa hili, anzeni kuwa waaminifu ili muanze kuzama katika baraka tele za Mungu. Haleluya. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Biblia inatuuliza hivi pahali ambapo tumesoma, will a man rob God? Kuna mtu ambaye atakuwa jambazi kanisani kwa Mungu? Kuna mtu atakuwa jambazi kwa Mungu? Hakuna. Wewe uibie Mungu. Juzi kuna waizi waliiba hapa kwetu na walikuja asubuhi yake tu. Ndio walinishtua sana. Haki walinishtua ukweli. Mimi tangu nikuwe mkubwa hivi sijawahi shtuka kama hiyo siku vile nilishtuka. Kuna mtu aliniona akaniambia na nilikuwa natetemeka asubuhi saa 10. Bwana asifiwe sana. Waliingia lakini hawakuingia kwa nyumba, wakaiba mitungi ya ngasi. Bwana asifiwe sana. Mitungi yetu karibu 3, haki kubwa moja na mbili ndogo. Sika kwenda. Na wakagonga dirisha na madharau sana wakienda. Unajua madharau? Na madharau sana ni kama risasi ilipigwa tu, hiyo haiwezi kuwa mawe, vioo zikamwagika chini. Lakini swali ningependa kukuuliza, will a man rob God? Unaweza kuibia Bishop Mulwa, lakini huyu Mungu ambaye amekupatia uhai, unaweza kumuibia kweli? Hauwezi. Hallelujah. Our God is powerful. Hallelujah. You cannot steal from him. Hauwezi kumuibia Mungu. Bwana asifiwe sana. Endelea tu kumuibia na utaendelea tu kuparara. Hallelujah. Tithing is a demonstration, number 10, and I believe I'm finished. Tithing is a demonstration of your personal knowledge of the source of your blessing. Bwana asifiwe sana.
Hosea chapter 2 verse 8 to 9. Bwana asifiwe sana. For she has not noticed, understood or realized that it was the Lord who gave her the grain and the new wine and the fresh oil, and who lavished upon her silver and gold, which they used for Baal and made into his image. Bwana asifiwe sana. Wewe kama unajuana na Mungu, wakati unapotoa fungu la kumi, uanga unaonyesha kwamba unajua Mungu ndiye anapeananga pesa. Bwana asifiwe sana. Unafanya kazi wapi? Mimi sitaki kujua, lakini ningependa kukuhimiza siku hii ya leo uanze kuwa mwaminifu kwa kutoa fungu lako la kumi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. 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 Ninaweza kukupatia mistari mingi sana ya kusoma, lakini enda ukasome First Chronicles chapter 29 verse 10 to 14. Ukasome pia Psalm chapter 37 25. Then ukasome Psalm chapter 30 verse number 5. Na Mungu wa mbinguni atakubariki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God is the source of our blessing. Mungu ndiye ametupatia baraka zote. Hallelujah. And if we know that God is the one who is the source of our blessing, hatutakuwa na shida ya kutoanga tithe. Bwana asifiwe sana. Hatutakuwa na shida ya kumtoleanga Mungu. Biblia inasema ya kwamba from God love a cheerful giver. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. God love a cheerful giver. Tithing is a demonstration of your belief in eternity. Bwana asifiwe sana. Wewe kama hujui kuna umilele, kuamilia tu ng'ombe yako tu, kuamilia tu punda yako tu, utakufa hivi karibuni. Utaziwacha. Kama unakwama na ploti yako, kuamilia tu ploti, utakufa na watoto wako watauza wakule ukiwa umeenda. Bwana asifiwe sana. Kuamilia tu magari yako, kitu ya kwanza itauzwa wakati utakufa ni gari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo zamani kidogo, wacha niwapee hii story. Kuna mzee alikufa na nilikuwa ninamjua. Bwana asifiwe. Huyo mzee alipokufa, alikuwa ni watu wale wakali. Wakali sana, hata hawataki mtoto wake aguze gari. Mimi hupatia Timo gari, anangurumisha. Nikimwambia enda naye ananiambia, "We, mimi mambo ya gari sitaki. Niko na reason ya kukupatia." Na juzi nikaona katoto kadogo kama huyu mwenye amesoma mistari hapa. Nikaenda kwao. Yaani ule mtu alinitolea gari nje ndio niende huko Nyeri. Ni mtoto mdogo kama huyu Alan wetu. Mtoto mdogo. Aliniambia, "Pastor, unajua mimi najua kuendesha gari, wacha nikutolee pale nje." Akanitolea hapo nje mpaka hata mimi nikaogopa. Nasema nini? Wewe unakwamanga na vitu zako, hata watoto hutaki wakuje hata kidogo. Pole, itauzwa. Huyu mzee alifanya hivi. Hiyo gari alikufa. Alipokufa hata kuna mtu alikuwa anataka kuiendesha, watoto wake. Imagine watoto wake hawataki mambo ya gari yake. Ikakaa hapo, mama hata hajawahi enda driving school ajui. Bwana asifiwe. Gari kalala tu hapo. Na iko na mafuta. Siku ya mwisho miguu ilienda chini. Akaita mechanic, akakuja akatoa hiyo miguu, akauza hata hiyo miguu. Alipouza gari iliwekelewa kwa mawe. Nakumbuka iko mzuri tu. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa natembea huko Machakos. Zamani, ni zamani. Nikauliza hii gari inatembeaga kweli? Nikauliza huyo kijana wake anaitwa Ruben. Kamuuliza, simuniuzie hii gari kimchezo tu. Unaona kimchezo? Kimchezo sana. Nikaambiwa tulete 15,000. Hebu sikia. Ni gari wapi umewahi sikia gari 15,000? Lete 15,000. Mimi sikuwa nayo saa hiyo. Lakini niliingia gari nikaenda nyumbani. Nikaambia baba yangu, nisaidie na shilingi 10,000. Najua mumelipwa kahawa, nipatie 10,000. My father hakunijibu, aliniambia hata naenda kuchukua saa hii na nachukua nikupatie.
Akanipatia. Yes, that is how a father is supposed to be. Akanipatia 10,000. Nikakuja na jamaa mwingine nikachukua hiyo gari tukaandikiana hapo kwamba nimeuziwa Toyota KRY, nikauziwa Toyota KRY na nikatoka nayo nikakuja nayo ECD ikaundwa na nikauza 150,000 by then. Nimepata ngapi? Nikarudi nikarudishia baba yangu pesa ya kahawa. Bwana asifiwe sana. Na nikapata pesa ingine kidogo nikashughulikia mambo yangu magumu. Haleluya. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Wacha kukaa tu ati hii dunia ni yako. Vitu yako unaona kama utakufa nayo, utakufa nayo. Hii vitu ni ya Mungu. You need to believe in eternity. Mambo ya kuishi na vitu ni kama wewe ulizaliangwa nayo, hata kama umetafuta. Heshimu Mungu na utoange tithe. Sema amen. Hallelujah. Tithing is your appreciation for the full-time ministry. Hallelujah. Tithing huanga inasaidia smooth running of the house of God. By helping the smooth running of the daily and the monthly payment of bills. Bwana asifiwe sana. Na unapotoa hii stima haitaacha kuwaka, hii microphone haitaacha kuongea. Bwana asifiwe. Hii microphone haitaacha kuongea. Mnajua inawekangwa nini? Iko na nini? Hizi ni betri. Usifikiri hata hii kitu inakaaga hivyo. Kuna saa inafika hii vyombo tunabeba na timo, tunaenda kwa fundi kama hujui. Tunaenda kwa fundi huko Rongai, tunaingia huko, unamwambia funguanisha microphone hizi za waya, anafunguanisha na afungui bure. Bwana asifiwe sana. Sasa kama sasa Timo ameniambia niweke stima kwa spika kwa gari niende nazo nipeleke kwa fundi afungue afunge vitu vingine huko ndani zenye zinafanya spika asiongei. Na hii kazi haiwezi endelea kama wewe hujatambua mambo ya huduma. Kama hujatambua mambo ya huduma, utaachanga tu Sunday ukute microphone inaongea na hujui inaongeaga namna gani. Haleluya. Piga Bwana Yesu Kristo makofi. Tithing, kama hivi nilivyosema, is a demonstration of our faith in God. Ukitoa unatambua kwamba wewe unaamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na itakuwa ni baraka. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Wangapi kuanzia leo wataanza kuwa waaminifu kwa kutolea Mungu pesa yao kwa tithe? Inua mkono wako juu. Bwana asifiwe. Kuanzia leo, na ninakuona kama wewe si mwaminifu, endelea kukaa tu na pesa zako. Bwana asifiwe sana. Na utaparara. Bwana asifiwe sana. Na utaendelea kuparara. Haleluya. Lakini mimi sitaki kukaa na watu hapa wameparara. Mimi nataka kukaa hapa na watu smart. Na huwezi kuwa smart kama utoangi tithe. Haleluya. Kama utoi tithe kwenda. Haleluya. Toka hapa uende. Amen. Lakini kabla ifike hapo wewe utoke hapa uende, si ukuwe mwaminifu tu. Haleluya. Na itakuwa ni baraka. Tusimame juu. Bwana asifiwe. Tutayarishe sadaka zetu, tutoe sadaka. Haleluya. Na itakuwa ni baraka. Hii namba inakuanga hapa, inasemanga Gideon Mulwa, ndio tunatoleanga tithe na pia sadaka unaweza kutoa pale, unaweza kuweka pale na Mungu atakubariki. Haleluya. Amen. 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 Tutoe sadaka zetu, wale ambao wako na cash unaweza kuweka hapa na tutoe sadaka zetu. Masaa yetu imesonga kidogo, lakini hata wewe unachelewa kuja ibada. Bwana asifiwe sana. Unachelewa kuja ibada. Timo, usinichukue hiyo wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Wewe Timo unapenda kuchukua vituko vituko na mimi. Haleluya. Tutoe sadaka. Uko na sadaka wewe? Bwana asifiwe. Sasa unataka nikupatie sadaka ukichukua na simu. Bwana asifiwe. Mpaka nikupea sadaka unachukua. Haleluya. Amen. Tutoe sadaka zetu. Tutoe sadaka zetu. Amen. Na itakuwa ni baraka. Hiyo kipindi imeisha. Hebu ondoka hapo.
Njomba.
Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana.
I hope haikuwa live kwa Facebook kama popote. Hallelujah. Amen. Kuna mtu hajatoa sadaka, twende sadaka, twende nyumbani. Ile till italeta jina Gideon Mulwa. Ikileta jina Gideon Mulwa haijapotea, bado imeenda kwa madhabahu ya Salvation Joy. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Reverend Blaise, kuja utubariki na ubariki matoleo. Bwana asifiwe sana. Na ubariki hao watu. Mungu awabariki hii juma lote, ndio Sunday wakuwe na testimony, wakuwe na ushuhuda. Hallelujah. Amen. Tusimame juu. Kama umekaa chini, simama juu.
Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaamini Mungu analeta baraka kupitia pia wateule wake? Bwana asifiwe. Hakuna watu ndani ya church wanaamini ya kwamba kuna baraka zinakuja zikipitia kwa hii mikono ya wenye amewaweka hapa kama viongozi. Naona kuna wale wanaamini na kuna wengine wameamua tu. Wanangoja Angel Michael akuje na upanga. Akuje akifanya upanga hivi, aseme sasa ni saa ya kubarikiwa. Hebu fungeni macho kabla nikije shingo zenu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Unapoelewa yale mambo tunafundishwa na unapoyatenda, being doer of the word, sio hearers only. Unanipata vizuri? Mtu wa kusikiza ni wengi, lakini atakikana wa matendo iwe ni wewe na mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
So let us raise up our hearts tukiendelea na kupokea baraka za Mungu. Sema, Bwana Mungu,
Bwana Mungu, nakushukuru
nakushukuru kwa kunifungua macho kupitia kwa neno lako,
kwa kunifungua macho kupitia kwa neno lako, ili ya kwamba
ili ya kwamba nilete fungu langu la kumi
nilete fungu langu la kumi
na pia na sadaka zingine.
na pia na sadaka zingine.
Ninakusihi unisaidie niweze kuyafanya makusudi yako, nikawe mtu tofauti kuanzia sasa hadi milele. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema na ukuu wako.
Yes, Lord.
Ninakushukuru kwa sababu ya hawa wote ambao wamesikiza neno lako tangu tulipoanza ibada wakati tulikuja asubuhi hadi wakati huu. Tunaliinua jina lako tunapojua ya kwamba unatuleta katika nyumba yako ili uweze kutusaidia tusiendelee na kuishi katika kuparara na katika kusononeka, ila tuingie katika baraka zako. Hata tunapoelewa ya kwamba tunapolipa fungu la kumi, tunapoleta sadaka zetu za upendo, tunapoleta hata na first fruits na yale yote maagizo umetuagizia Mfalme, tunapofanya unatuita ya kwamba sisi ni wabarikiwa. Umetueleza vyema ya kwamba tutakapobarikiwa na tujione ya kwamba tuko na manyumba mazuri, tuko na magari, tuko na kila aina ya kitu ambaye tumelia mbele yako tuweze kupata. Tusiweze kusahau, bali tuendelee na kudumu ndani yako. Mfalme, naomba kwa ajili ya kila mmoja wetu ya kwamba utatusaidia tukawe waaminifu na tukaendelee, Mfalme, na kufanya makusudi yako. Baba, ninaomba juma hili ambalo tumeanza likawe limebarikiwa kwa kila mmoja wetu. Hakuna mwenye ataingia katika kusononeka, hakuna mwenye ataingia katika kulaumiwa, hakuna mwenye ataingia katika kukosa, bali Mfalme, kwa sababu wameelewa na kulisikiza na kulijua neno lako na pia kulitenda, Baba, utaenda na kufungua dirisha za mbinguni na malango, hata wakose pahali ya kuweka baraka zile ambayo utawakabidhi.
Yes.
Ili nyumba yako pia katika mahali hapa pia ikawe na vyakula na ikawe na utele wa yale yote ambayo inahitajika mahali hapa. Ni kwa sababu kuko na mahitaji mahali hapa, na tunajua ya kwamba wewe ndiye uwezaye mambo yote. Na hivyo Mfalme, namwombea kila mmoja msichana, namwombea kila mmoja mvulana, naombea wote waume na wake na watoto wote, ya kwamba Mfalme utawafanya watu tofauti.
Hata kwa kuzingatia kufanya makusudi yako. Asanti Mwokozi. Ninaomba kwa ajili ya juma hili likawe juma tofauti kwa maisha yao. Mwezi huu wa 10 ambao tumeanza ni mwezi mkuu kwao. Baba, ninaomba ya kwamba ukawashindanie katika baraka za mwezi wa 10, ukawaonekanie mfalme, nao mambo yote ambayo inaweza tumwa na shetani katika mwezi huu wa 10, ninakataa katika jina la Yesu
Yes, Lord.
In the name of Jesus.
Kristo ya kwamba hawa watakuwa wabarikiwa, wataona miezi ingine ya 10 mara katika miaka mingi ijao, ni kwa sababu uko pamoja nao.
Yes, Lord.
Baba, ni asanti kwa wema na ukuu wako. Wale wako shuleni, wale wako katika macolleges na wale wako katika mabiashara na hata pia kazi za kila siku, kila mmoja wao, ninaomba ya kwamba hakuna awaye yote atakuwa na majuto kwa kazi ambayo anaifanya, ni kwa sababu uko pamoja naye.
Asante Yesu.
Mfalme, ni asanti. Ninaomba ya kwamba wakawe wabarikiwa mpaka wale ambao wanaishi karibu na hao wakawaita wabarikiwa. Asante, ni kwa sababu utafanya hao mambo yote yafanyike, maana wewe ni Mungu Baba, Bwana wa majeshi. Asanti Mwokozi, asanti kwa sababu ya sadaka na fungu la 10.
Yes, Lord.
Tunaomba ya kwamba zikawe baraka katika nyumba yako, na wale ambao hawajaweza kutoa sadaka zao, aidha kwa kukosa ama kwa kutoelewa, Baba kawafungue macho na ukawafungulie pia njia.
Yes.
Asanti Mwokozi. Tukiwaombea wale wote hawakuweza kufika katika nyumba yako siku ya leo, Baba mtakatifu wa takatifu, kawa nao pahali walipo, kawashindanie, kawaonekanie. Ewe ni Mungu mwema na mwaminifu, na hata pia na hao wakawe na ushuhuda. Ni ya kwamba tunajua kwamba hawa wamebarikiwa. Nazo projekti zote ambazo zimetangazwa mbele yetu, tunaomba ya kwamba tukasishughulikie, ili ya kwamba manyumba zetu zikawe na baraka itupasavyo. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.